Kiungo fundi ashusha presha Simba. Kurejea kwa kiungo fundi raia DR Congo Fabrice Ngoma kumeipa matumaini makubwa timu hiyo katika michezo ijayo ya Ligi Kuu Bara ukiwemo dhidi ya Azam FC. Kiungo huyo alikosa mchezo wa ligi dhidi ya Mashujaa sambamba na ule wa jana mbele ya Tabora United kutokana na kuwepo nyumbani kwao DR Congo. Mkongomani huyo anaunda safu ya kiungo ukabaji inayochezeshwa na Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin na Abdalla Hamisi. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kuwa kiungo huyo juzi Jumatatu alianza mazoezi mepesi akitokea kwa DR Congo alipokwenda kumaliza matatizo ya kifamilia baada ya uongozi kutoa baraka za kwenda huko. Ali alisema kuwa kiungo huyo alianza kwa mazoezi mepesi kuhakikisha anakuwa fiti na tayari kwa ajili ya michezo ijayo ya ligi ikiwemo dhidi ya Azam FC watakaocheza Ijumaa hii kwenye uwanja CCM Kirumba Mwanza. Aliongeza kuwa kurejea kwa Ngoma kutaimarisha safu yao ya kiungo katika kujiandaa mchezo dhidi ya Azam ambao anaamini ni mgumu kwao kutokana na upinzani unaokuwepo wanapokutana. Juzi jioni Ngoma alianza mazoezi mepesi binafsi hapa Tabora kujiandaa na michezo ijayo ya ligi na kimataifa baada ya kurejea nchini akitokea kwa DR Congo alipokwenda kumaliza matatizo ya kifamilia. Ngoma alikosekana katika michezo miwili, lakini katika michezo ijayo ya ligi anatarajiwa kuwepo kuipambania timu yake ikiwemo huu wa dabi ya Mzizima dhidi ya Azam. Uwepo wake katika mchezo huu dhidi ya Azam ataimarisha safu ya kiungo ukabaji akisaidiana na wenzake kina Babacar Sarr, Kanouté, Mzamiru na wengine kuhakikisha tunaikamilisha safu ya kiungo, alisema Ali.